Amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hosanna, amen. Amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hosanna, amen.
Akaja usiku, akaja. Alivyokuja akanishika mkono, akaniambia leo nataka tuende kwetu. Lakini alivyonishika tu mkono, ghafla nikajiona niko pembeni ya mto. Lakini ule mto pembeni yake kuna miti miti yenye maua mingi mengi. Basi ananiambia hapa ni karibu na kwetu, nitakufikisha, nimekuonyesha tu njia. Leo tuishie hapa turudi, baadaye nitakupeleka. Sasa hivi siwezi kukupeleka kwa sababu we ni mdogo. Ananirudisha hivyo hivyo, nikawa naendelea, naenda shule, naenda shule, narudi, naenda shule, narudi. Nikaingia darasa la pili. Nilivyoingia darasa la pili sasa, nikawa sasa yule mtu nishamzoea. Akawa anakuja, nishamuona kama rafiki kulingana na mazingira aliyokuwa mimi nalelewa. Sababu mamangu mdogo alianza kunitesa, alianza kuninyanyasa na kunisema maneno mabaya, akiniambia kwanza wewe sio mtoto wangu. Kile kitu kilikuwa kinaniumiza. Kwa hiyo nilianza kuingiwa na unyonge katika umri mdogo, nikaanza kuingiwa na hali ile ya kutokujiamini, mbona mimi sasa ni mtu ambaye napendwa tu na mtu hata simjui, na simjui anatokea wapi, lakini mbona mzazi wangu ambaye ananilea, mbona ananiambia mimi sio mwanae? Mimi najua sio mwanae, lakini ni mama yangu mdogo, mimi namuona kama mama. Nikawa naenda shule narudi. Siku moja narudi shule nikakutana na Rahimu amesimama pembeni ya mti, akaniambia
Kwa jina lake anaitwa Rahim.
ndio. Akaniambia, Abi, mbona unatoka shule na umenuna, sijui unalia, unalia nini? Nikamwambia hapana, silii mbona? Akaniambia wewe usijali, wewe shika hii hela. Akanipa shilingi 100. Ile shilingi 100 akaniambia nenda kaiweke kwenye nguo zako. Unapoweka nguo zako weka na hiyo hela.
Hiyo shilingi 100 ilikuwa ya aina gani labda?
Ile shilingi 100 ilikuwa ya kung'aa, mfano kama wa dhahabu. Basi mimi nikaenda kuweka kwenye nguo zangu. Kwa hiyo nilikuwa saa nyingine sipewi hela na mama mdogo, naenda kufunua pale kwenye nguo zangu, ninakuta hela, nachukua hela. Kama nimetamani sketi nyingine ya shule naenda nanunua, kama nimetamani begi naenda kuchukua. Basi ikaendelea hivyo kadri ninavyoendelea kukua, na yule mtu ndio alivyozidi kuwa karibu na mimi. Ikaenda nikafika darasa la tatu, mateso yakazidi kuwa mengi. Asubuhi naamka, mamangu mdogo ananiambia hauwezi kwenda shule mpaka ujaze pipa la maji, udeki nyumba nzima, unipikie chai, afu ndio uondoke shule. Kwa hiyo mimi kila siku ikawa ni mtu wa kupigwa shuleni na walimu. Kila siku ni mtu wa kupigwa shule. Kwani unachelewa? Kile kitu kikawa kinaniumiza sana. Lakini niliendelea kuvumilia tu kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kusema nitawasiliana na mama yangu au baba yangu.
Kwa hiyo na kwa wakati huo kuanzia darasa la kwanza mpaka la pili mpaka tatu, maendeleo yako shuleni yalikuwaje?
Maendeleo yangu shule kwa kweli, hata kama kuna mwalimu wangu ambaye ananikumbuka, hayakuwa mazuri sana. Kwa sababu nikiangalia mazingira ambayo nilikuwa nalelewa nyumbani yalikuwa ni tabu. Nikifika pia shuleni huko njiani kwanza nakutana na mtu ambaye hata simuelewi. Nikifika shule nako ndo hivyo najisikia hali ya upweke. Kwa hiyo nikaendelea hivyo. Ile shilingi 100 iko pale pale kwenye nguo zangu. Kila siku nachukua hela pale. Umeona hela? Nikikutana naye ananiuliza umeona hela? Namwambia eh, nimeona. Sasa
Na hizo pesa labda ilikuwa ni shilingi ngapi labda? Kwa ni kiwango kimoja au ilikuwa tofauti tofauti?
yani nilikuwa nikikaa hivi nikiwaza natamani ninunue hata kompasi. Nikiuliza kompasi shilingi ngapi? Labda kompasi 2000. Mimi nikienda pale kwenye nguo nitakuta 2000 ya kompasi. Kwa hiyo vitu vingi nikawa ninapata kupitia yule mtu. Kila ninachokiwaza, natamani kitu fulani, nakuta pesa iko pale, nayachukua, naenda kununua. Hivyo mamangu mdogo akaanza kunipiga, kwa wewe vitu unapata wapi? Lakini nikawa sisemi kwa sababu yule mtu alinikataza, hakuna kusema chochote. Yaani hata akuulize nani, usiseme vitu unapata wapi. Basi nikaendelea hivyo, vitu napata kupitia yule mtu. Lakini mamangu mdogo alianza kunitesa sana sana sana. Muda mwingine ananiambia wewe sio mtoto wangu. Najua ndio sio mama yangu, lakini ni mama yangu mdogo, mimi nilikuwa namchukulia kama mama yangu. Lakini yeye alikuwa akinisema maneno makali na yani maneno ya laana, maneno yale ya kumfanya mtu akate tamaa. Basi nikawa naendelea na maisha hayo.
Naendelea hivyo mpaka mwisho nikafika darasa la 7. Nilipofika darasa la 7, mazingira nyumbani kwa mama mdogo sikuwa nikilelewa kwa kweli katika upendo. Kwa hiyo siku moja naenda shule.
Amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hosanna, amen. Amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hosanna.